Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na usisahau, huu ndio fundi wa kwanza hapa Kenya kufungua ofisi. Ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP. Muthokijo ako chini, sisi tuko hapo juu. Kama unatuhitaji wana team Prezzo, unaweza enda pale. Mi niliona wacha nifungue ofisi pale, ndio at least tupate clients wengi. Kwa hivyo clients wale hamutatufikia kwa simu, pia unaweza enda pale ofisi, tuko pale, utaelezewa zaidi venye tunafanya kazi. Na hapa tuko Runda Ukambani, hii ni Stamford Bridge. Kuna kitu nataka kuelezea clients wangu. Hii ndio imekuwa ile garden imetrend sana Kenya, na imetrend kitu ya kwanza, mimi ile nyasi nimekuja kupanda hapa Ukambani ni Arabic, na watu wanasemanga Arabic inakunywa maji sana, na mimi kama Prezzo nikaamua wacha nipande hiyo, wanasema inakunywa maji sana. Na after sasa kozi tumemaliza, hii ndio imekuwa mara yangu ya nne kukata hii nyasi. Leo imekuwa mara ya nne kukata hii nyasi. Ile mashine natumia hapa nimenunua 120,000 ndio tunatumia kukata hiyo nyasi. Na before tukimaliza kukata nyasi pale, hata kama si mimi utanipea kazi, wale watu wako na garden kama hii, watu wa Runda, watu wa Karen, watu wa wapi. Kitu ya kwanza hapa kuna fertilizer. Hapa kuna fertilizer. Ukiangalia hizo fertilizer na mikono hii iko kwa mikono, kuna white na kuna ingine. So tutaichanganya yote pale kwa ndoo, tutachukua ndoo tuchanganye hiyo fertilizer yote, ndio nitakuwa tu nairushia kidogo kidogo ya hapa juu, na top up, naitwa ku top up pale juu, na nikuje nimwangilie maji tu kidogo, ninyunyuzie maji tu pale juu. Hiyo nyasi by one week hii yote itakuwa imepiga green, so itakuwa ni carpet cause yote tumekata imelainika kabisa. Hii ni kitu yote ni level, ndio by one week itakuwa ni green kabisa. Ndunga mambo. So ndio maana pia unaona hiyo garden venye nimeitengeneza. Kitu ya kwanza, kama unataka kupandiwa nyasi, kama unataka kutengenezewa garden kama hii, usiende mbali, lete kazi. Pia pale Kitonga Garden Resort ile Lazy River, nimepanda nyasi pale, nimepanda nyasi ingine hapa Ukambani, na ndio naona mambo iko sawa. Kwa hivyo pia hapa niko na mataa ya garden. Ha? Hii ni mataa ya garden, itakuwa inawaka usiku. Na pia hapa kuna nimeweka zinaitwaje? Kuna hizi slab, kuna hizi maslabu nimeweka hapa, na yote nitakuwa nimeiandika Prezzo Logistic Garden. Nitatumia trazo kuiandika na tuweke trazo juu. Ndio unaona mataa yangu pale ni mahali pazuri sana, hata ukikuja uketi hapa. Na hii by the way, nyasi yangu nilipanda tu kimchezo, na venye niliupload pale YouTube, TikTok, Facebook, watu wengi hata ukiangalia pale kwa comment section walikuwa wanasema hiyo nyasi itakauka kwa sababu Ukambani huwezi pata nyasi kama hii, na nyasi wakasema ni gari unapanda Arabic, hiyo itakauka. Naye Mungu ni nani? Bidii ndio kila kitu. Hii ni mara ya nne na nyasi haijakauka. Na usisahau pale wale wanapanda nyasi pale, kuna nyasi mbaya inakujanga inaingia hii nyasi mzuri pale. Kwa hivyo sisi wana team Prezzo tukikuja tukipanda nyasi, nyasi yako tutakuwa tunakuja kwa wiki kama mara moja ama mara mbili, tunaangalia nyasi yako venye inaendelea, kama iko na uchafu, zile nyasi zingine tunaenda tukitoatoa, ndio nyasi yako inakuwa ni carpet. By the way, baada ya kupanda hii nyasi yangu pale Runda tumepiga kazi mingi Karen, kazi mingi ya nyasi. Kwa hata ukiangalia watu wa Karen na Runda wanashangaa, hii ni Ukambani, hakuna maji vizuri, na ni ile tu Ukambani moja inakaukanga, hakuna maji. Hiyo kwani hiyo nyasi ni gani inakaa green hivyo? So hapa chenye naweza waambia, leteni kazi tuwafanyie kazi mzuri, na hakuna haja. By the way, watu wanaulizanga mimi kama ni kazi nawaonyesha example, na hapa kwangu mahali nimekanyanga. Hii week nipeni tu 2 weeks, nitakuja ni upload nini kazi yangu pale YouTube, mtaona venye hiyo nyasi yangu itakuwa imeweka green kabisa, ita shoot cause nikitumia urea na wina ina shoot. Na kesho pia kuna ndawa nitakuwa na spirit, labda ikuwe kama kuna katapila, kama kuna mchwa pale, kuna ile dawa nitakuwa naweka pale. Kwa hivyo naona compound yangu iko sawa, iko vizuri, miti pale naona inafurahia, maua naona iko sawa, kila kitu iko sawa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Pia hata huku angalia maua, maua iko sawa kabisa. Na nimejenga juu ya mlima. Ndio, by the way, bidii ndio kila kitu na Mungu mbele. Cause mimi najua watu wengi, si watu wengi wanaweza pendea mtu mazuri, na mi najua ni watu wengi walikuwa wanaona itawezekana.
Lakini naye Mungu ni nani? Ikawezekana tena, hata si mchana, ikawezekana mchana, si usiku. Kwa hivyo wale watu najua si lazima watu wote wakupende, ni watu wengi wanaweza penda kazi yako, wengine wanakuchukia. Na hii yangu ni bidii. Bidii yangu ndio imefanya nifike hapo, na pia tithe. Kutithe, tithe ndio imefanya nifike hapo, ile kazi nafanya, chenye napata naenda pale nafanyia Mungu kazi. Tithe ndio imefanya nifike hapo, na ndio maana watu wengi wanaonanga nikianza kitu, wakingojea hiyo kitu ianguke, kitu yangu inashoot haraka. Cause hata nikiangalia pale maua iko sawa, nyasi iko sawa pale, bado nyumba yangu tumeanza painting, ha? Nyumba yangu tumeanza painting pale, na usisahau, najua ni watu wengi wanangojea, wanauliza, kawaida ya Wakamba ni yellow. No, mi rangi yangu itakuwa ni white kwa molding, ukuta tunaweka rough, juu niwekelee light grey, na pale chini tutakuwa tunaweka pale chini nitaweka claddings na chini yake tuweke tiles. Niko na flower bed, flower bed hiyo yote round iko na mataa. Kwa hivyo naona mambo iko sawa, leteni kazi. Kimbia hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Pia perimeter wall, naendelea na kutengeneza perimeter wall. Hebu njoo. Na huu mzee wa kifuniko, ninafaa leta hii kifuniko cause kitu ya kwanza hii niko na underground tank. Ha? Niko na underground tank hii mahali nimeshikilia na imebeba 98,000 liters. 98,000 liters na maji ndio imejaa. Hii imejaa maji kabisa, hata maji inatoka na nini. So hii ni tanki nimekanyanga hapa. Ukiangalia njoo, kuna hii breather, kuna hii breather iko hapa. Hiyo tu ni tank, na tanki yangu juu nimepanda nyasi hata huwezi jua. Pia kuna breather ingine pale. Hata hizi maua zote ziko juu ya tank. Hii ni underground tank. Maji yote kwa ile gazebo iko pale. Hii nyumba, main gate, kwa hii nini main house gate kule, hii open gazebo, hiyo maji yote tumeisanya yote, tumeicollect pamoja, hiyo maji yote imekuja hapa. Mimi hakuna maji yangu yote tangu hiyo mvua inyeshe hivyo imepotea, ndio imejaza. Jana usiku ndio hiyo tangi imejaa. Hebu niambie hata saa hii mvua hata ishe, hata 2 years nitakuwa na maji ya kutosha. Ile maji niko nayo hapa ni mingi na ni fresh water, maji ya mvua. Na next week nikimaliza kujenga perimeter wall, mtaona pale nikiupload pale YouTube, nitaanza kujenga sasa stand za matangi pale. Nitakuwa sasa naweka tangi, matangi pale niweke ni, nataka kupanga matangi kwa wingi. Venye mvua inaendelea kunyesha, maji tu inaingia kwa hizo tank. Nataka hata kama nitakuja kutoboa borehole, cause niko na dream, nataka nikuje ni drill borehole, na kitu ya kwanza hiyo borehole yangu ikitoka maji nitapea kanisa, kanisa yetu yenye nashiriki pale, nitaipea maji bure. Nitanunua pipe niwakole nini niwapelekee maji mpaka kwa kanisa. Ile watatumia ni kufungua. Mi sitaitisha mtu kitu ama niambie kanisa waeke harambee, hapana. Nataka ku drill borehole na maji nitawapelekea bure, ndio Mungu aendelee kupanua mipaka. Lazima tufanye kazi ya Mungu, cause hata nikisema nitaenda ku drill borehole, Mungu hiyo ni kitu sasa, cause nimesema maji itakuja kwa wingi, na pia nitakuwa nasaidia tena wanakijiji na hiyo maji. Mi nikidrill borehole, wanakijiji nitawasaidia na maji kabisa, na niwaekee mita. Wao wakitumia tu hiyo maji watakuwa tu wananilipa na hiyo mita. At least hii compound yetu ikuwe na change. Hata ukiangalia huku kwa majirani tuko nyuma sana, lakini hakuna haja ukikuja kwa Prezzo unaona anaendelea, majirani wako nyuma. Nitakuwa pale nawasaidia na maji. Wapande boga, wanini, wapande miti, at least hii compound, hii kijiji iendelee na kuinuka. So kanisa, mi nimesema nitawapea maji bure, pipe nitatoa pesa yangu ninunue na niwapelekee, ndio Mungu aendelee kufungua mipaka. Na usisahau watu wa Uganda, tutakuwa pale Uganda. Tukitoka Uganda, watu wa South Africa mtungoje, tunakuja. By the way, kuna wazungu walitoka Hadi South Africa wakakuja hapa kwa Prezzo, tulikuwa na wao jana, wakaangalia ile kazi nimefanya hapa, wamelala hapa, wamepiga picha mingi, wamefurahia sana, tumepiga picha na wao, wamesema wow. Nilikuwa na wazungu hapa jana, nataka wanipeleke South Africa, tutakuwa tunafanya kazi kule after tukitoka Uganda, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Pia hata hizi maua walifurahia, wameona vitu mingi hapa kwangu wakapenda, cause ni kampuni wanataka tukafanya kazi huko, wamefurahishwa na hii garden, wakaniambia pia hiyo lazima tukienda kule tuwatengenezee. Wamefurahishwa na molding, wameona kazi yangu ni safi kabisa. Ndio maana nakuambia penda kazi yako before watu wapende kazi yako. Mi nimependa kazi yangu na ndio mnaona clients wengi, mafans wengi wamependa kazi yangu, na hii ni kazi ya mjengo. Fundi wa kwanza kufungua ofisi ndio huyu fundi wa kwanza, yani yeye ameona hata kuwa analipwa na client na ana nyumba. Mi nikaona wacha nijijengee na nikaleta Runda Ukambani. By the way, acha niwaambie, tembea Kenya mzima hautapata gate kama hiyo, hata kama iko mwenye anataka gate hivyo, na kuna venye nataka kuidesign hata mafundi wa roofing niweke design gate kama hiyo, hata wapigie client bado kuna zile vitu tunataka kudesign pale, na mtakuwa mnaona Kenya hii ndio the best, hakuna ingine kama hiyo, na hakuna garden kama hii. Unaona venye hiyo kitu unaona venye nimeitengeneza imetulia kabisa. Ngojeni tu stima ingie, cause watu wa Kenya Power anytime watakuwa wananidropia stima hapa. Usiku ndio itakuwa nachukua video kuanzia mimi watu wa Kenya Power wakiniletea stima, hakuna video nitakuwa na upload mchana, nitakuwa nachukua usiku, cause ile taa, zile mataa nimeweka hapa kwangu, hata usiku kutakuwa hata ndio kuzuri, hata kutakuwa kuna waka hata kuliko mchana. Kwa hivyo usiku kutakuwa na mwangaza hata kuliko mchana. Mataa nimeweka ingine ni zile kwa perimeter wall, gazebo pale nimeweka mataa kila mahali. Kwa hivyo itakuwa ni sehemu moja ya kuvutia, na mimi clients wangu na waomba kazi. So hapa itakuwa mnaona tunachanganya urea na wina. Hii tutachukua ndoo. Acha nirudie tena, tutachukua ndoo, tutakuwa tunachanganya na tunairushia tu kidogo kidogo, tunairushia, tuna top up. Hiyo ni ku top up, na hiyo nyasi ipatie tu 2 weeks. 2 weeks itakuwa imeshoot kabisa. Leteni kazi ya landscaping, tukufanyie landscaping yako nyumba, tufanye landscaping. Ha? Pale nyuma landscaping yako tuinue, tuijengee vizuri, tupige molding, tukupandie nyasi, tukuwekee mataa. Ha? Watu wa Karen, watu wa Runda, Syokimau, kila mahali Kenya mzima tunaenda kila mahali. Kazi ya garden tumeomba, leteni kazi ya landscape. Pia pale Kitui kuna kazi itakuwa pale nafanya ya landscaping, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Thank you, muendelee na kusubscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings. Mi niko Runda Ukambani na ni mahali pazuri. Nikifika hapa nasikianga hewa imechange. Kwa hivyo ingia pale, namba yangu ya simu ni 0726675694. Kuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Thank you.